Benaya Liuka Kapinga. Tutamalizia na Mheshimiwa Ali Anyigulile Jumbe Mlagila.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi ulionipa. Kwanza kabisa naunga mkono hoja kwa 100%. Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze serikali ya awamu ya sita kwa muda mfupi iliyoanza kufanya kazi, imefanya mambo mazuri sana. Imewatia moyo sana Watanzania. Tulifika mahala watu walikuwa na hofu tofauti tofauti, lakini sasa kwa awamu hii ya sita matumaini yamerudi kwa kasi sana. Nimpongeze Waziri Dr. Mwigulu Nchemba, nimpongeze Injinia Masauni, lakini niwapongeze pia wataalamu wa wizara hii. Mmefanya vizuri sana. Niwapongeze sana sana sana. Nishukuru serikali kwa fedha waliotoa. Kwa muda huu mfupi fedha nyingi imekwenda kwenye majimbo yetu. Tumepata fedha kwa madarasa, tumepata fedha za barabara, lakini tunaenda kupata fedha za shule mpya. Kwa jimbo langu mimi niseme tu, kata 6 zilikuwa hazina shule kabisa, lakini sasa tuna matumaini ya kwenda kupata shule hizi mpya. Asanteni sana serikali hii ya awamu ya sita. Lakini pia nishukuru sana kwa wazo lile la kuchukua madiwani kulipwa serikali kuu. Ilikuwa ni kilio kikubwa sana cha madiwani, hasa madiwani wa halmashauri yangu. Waliniletea kero nyingi sana, na kabla sijapeleka kwa waziri, waziri ameliona hilo na tayari ametoa ufumbuzi. Ombi, nashukuru sana, lakini wafikirie kuongeza kidogo, waongeze kidogo pale. Tunafahamu madiwani wana kazi kubwa. Wakiamka asubuhi wale ndio wanaokuwa na wapiga kura wetu. Muda wote wanao, shida zote wanazo, lakini wanafanya hivyo kwa namna Mungu anavyowasaidia. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nishukuru sana sana serikali kwa maamuzi haya ambayo Mheshimiwa Waziri kupitia alituambia hapa. Nina matumaini makubwa sana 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 zahanati zangu, maana tulikuwa na zahanati kule zaidi ya 34 maboma. Kwa maneno aliyosema waziri hapa, sasa yanaenda kukamilika. Nilivunjiwa madaraja zaidi ya 24 mvua hizi zilizopita. Sasa kupitia mpango ule wa TARURA na uhakika yanaenda kujengwa. Tulikuwa tuna shida na kero ya hospitali. Sisi tulikuwa hatuna hospitali. Sasa hivi tumepokea milioni 500, ujenzi umeanza. Na uhakika kwa mipango hii hospitali ile inaenda kukamilika mapema iwezekanavyo. Lakini na mambo mengi mengi mazuri, mikopo kwa wanafunzi. Sasa tulikuwa tuna shida na wanafunzi, na mimi kama mbunge nasomesha baadhi ya wanafunzi, lakini sasa najua kupitia mikopo hii aliyotuambia waziri hapa, sasa mbunge na mimi nitapumua, nitafanya mambo mengine. Nishukuru sana sana serikali. Lakini sasa baada ya kusema hivi, naomba nishauri kidogo. Tumefanya vizuri kwa upande wa madiwani, lakini kiko kilio kikubwa kwa upande wa wenyeviti wa serikali za mitaa na wenyeviti wa vijiji. Niliona mahala fulani kwenye halmashauri zenye uwezo ziliwahi kufanya kitu wakati fulani. Ninafahamu serikali yetu, serikali sikivu, inaweza kufanya kitu kwa wenyeviti hawa wa vijiji. Kama halmashauri za manispaa ziliweza kulipa 50,000 kwa mwezi wenyeviti wa mitaa, nina uhakika tukipanga, tukiamua, tunaweza kuwalipa kitu fulani wenye viti hawa wa vijiji. Kwa hiyo nikuombe waziri unapoenda kuhitimisha, basi wape matumaini wenye viti wetu wa vijiji na wao wapate kitu fulani. Inawezekana kwa mwezi au hata kwa miezi mitatu mitatu kwa kuanzia, ikibidi tufanye kitu fulani kwao. Lakini pia kwa upande ule wa fedha za majumuisho, tumepeleka fedha milioni 500 kwa kila halmashauri, kwa kila jimbo. Lakini yako majimbo yenye ukubwa wa kipekee, yanatakiwa majimbo haya Pamoja na kuwapa hizo milioni 500, tuyafikirie zaidi, tuyafikirie zaidi, kwa sababu hatuwezi kufanana, hata vidole hivi havifanani. Yako maeneo yamefika mahala pazuri, lakini yapo maeneo majimbo yale ni makubwa sana. Tukisema tumetoa tu milioni 500 na tukapiga makofi ya, kwa kweli zile fedha zinaweza zisionekane kabisa. Mimi kwa mfano ile milioni 500 naenda kukamilisha, na sio kukamilisha, kuendeleza ujenzi wa barabara ya kutoka Mbinga Litoa hadi Ngumbo kwa Mheshimiwa Stella Manyanya. Imebaki kilomita, tulipata msaada pale, tumejengewa kilomita 34, ni barabara ya TARURA. Tumejengewa kilomita 34 kwa kiwango cha lami, lakini sasa zimebaki kilomita 14. Kwa hiyo tunaenda kuendeleza kilomita 1. Unaweza kuona ni barabara hii moja kati ya kilomita nyingi sana ndani ya jimbo. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali, pamoja na kutoa hizi fedha, haya majimbo makubwa makubwa haya tuyaangalie, tuweze kuongeza fedha zikafanye vizuri. Hivyo hivyo kwa upande,
Taarifa.
Mheshimiwa Benaya Kapinga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Jacqueline Msongozi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara anayozungumzia Mheshimiwa Benaya ambayo imebakiza kilomita 14 kujengwa kwa lami inayopita kwenye ukanda wa Ziwa Nyasa ambako ni mahali ambako kuna vivutio vingi vya utalii na vivutio vingi vya asili. Mimi nilikuwa tu nataka nimuongezee mchangiaji kwamba ni vizuri sasa serikali ikatenga pesa kwa ajili ya kumalizia kilomita 14 badala ya kutoa kilomita 1. Kwa hiyo inakuwa kilomita 1 haina tija. Labda wangetoa pesa za kilomita 14 ingeleta tija zaidi. Asante.
Mheshimiwa Benaya, malizia mchango wako.
kwanza naipokea taarifa yake kwa mikono miwili na kushukuru sana dadangu Msongozi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii mwezi wa kwanza tulipoenda, hata Mheshimiwa Waziri Mkuu aliitolea maelekezo kwamba ikamilike kwa sababu ina umuhimu mkubwa. Lakini pia nitoe ushauri pia upande wa kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa nchi hii wamefanya vizuri sana kufikia hapa tulipofikia. Kwa upande mkubwa Tanzania haina njaa. Wakulima wetu wamefanya kazi wenyewe kwa nguvu sana sana. Ukifuata taarifa za bajeti hapa, upande huu wa kilimo hatukufanya vizuri sana, tuwe wa kweli, hatukufanya vizuri sana. Fedha zinatengwa zinaenda kidogo sana. Sasa niombe sana, na hii iko tofauti na nchi jirani. Hata kwa bajeti hizi iliyopita hapa karibuni, amini iliyosomwa hapa hii tunayoijadili, nchi za wenzetu zimefanya vizuri zaidi kuliko sisi kwa upande wa kilimo. Unaweza kuona Kenya wao wametenga trilioni 1.2 kwenye kilimo, lakini Uganda wametenga almost hela ya kwao trilioni 45. Naomba nimalizie dakika moja. Naomba nimalizie dakika moja tu Mheshimiwa Naibu Spika.
Sekunde 30.
Asante. Lakini Rwanda pia wametenga fedha nyingi. Sisi Tanzania tuko chini kuliko nchi za wenzetu. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, bajeti inayokuja tufanye mambo makubwa. Fanya, weka alama kwenye kilimo ili taifa hili kukumbuke. Asante sana Naibu Spika, na kushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa.